Jina langu naitwa Omar Hamza na hii ni stori inayohusu maisha yangu ya uvuvi, hasa katika safari yangu ya kisiwa cha wafu. Katika maisha yangu yote nilikuwa natamani sana kufanikiwa na kuwa na kipato kitakachoweza kunisaidia mimi pamoja na ndugu zangu. Baba yangu alifariki nikiwa na miaka 16 tu na kutuacha na mama na wadogo zangu sita. Na kwa kuwa mimi ndio nilikuwa kwanza, hivyo nikawa kama baba wa familia kwa kubeba majukumu makubwa, hali ya kuwa umri wangu bado mdogo.
Kuwa mtoto wa
Sikubahatika kupata elimu kutokana na changamoto za kimaisha, kwani shule niliacha nikiwa kidato cha pili tu, na yote hiyo ni kwa ajili ya kutumia muda wangu mwingi kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya kumsaidia mama yangu na wadogo zangu. Nilifanya kazi usiku na mchana ili kuweza kujinasua katika dimbwi la umasikini. Nilifanya kazi sehemu mbalimbali, lakini hali bado ilikuwa ngumu. Tena ugumu uliongezeka pale ambapo mama yangu alipofariki nikiwa na umri wa miaka 17 tu. Hatukuwa na ndugu wala jamaa ambaye angeweza kubeba matatizo yetu. Hakukuwa na njia yoyote ya kujinasua kutokana na hali ngumu iliyokuwa ikitukabili. Ilibidi nibebe majukumu yote ya kuwalea ndugu zangu nikiwa kama kaka mkubwa. Siku moja nilielekea ufukweni kwa lengo la kupunga upepo wa bahari na kupunguza mawazo. Niliwaona watu wakiendelea na shughuli zao, ila nilivutiwa sana na wavuvi waliokuwa wanatoka kuvua samaki. Watu wengi walikuwa wakiwakimbilia kwenda kununua samaki waliokuwa wamewavua. Nilipata shauku kubwa ya kutaka kujua mengi juu ya kazi ya uvuvi. Nilitaka kujua shughuli nzima inavyofanyika, ikiwa pamoja na changamoto zake. Siku iliyofuata nilikata shauri kwenda tena ufukweni ili kuweza kupata majibu ya maswali yangu yote yaliyokuwa yakinitatiza. Nilifika ufukweni majira ya saa 2 asubuhi, maana niliambiwa wavuvi wengi wanaenda kuvua usiku kwa sababu wanatumia taa ambazo mwanga wake huwavutia sana samaki na kujikuta wakiishia kwenye nyavu za wavuvi. Nilimuona mvuvi mmoja aliyekuwa amekaa kwenye mashua pembezoni mwa bahari akiwa anaongea na simu baada ya kumaliza kuuza samaki wake. Niliamua kumfata na kumsalimia. Aliitikia na alionekana kuwa ni mtu mcheshi sana. Nilimuuliza juu ya kazi nzima, juu ya uvuvi, naye bila ya hiana alinielezea kila kitu. Aliniambia hakuna kazi rahisi na kila kazi ina changamoto zake, ingawa kulikuwa na mengi ya kutisha kama vile uwepo wa majini wabaya na mambo mengi ya ushirikiana, ila mimi nikapiga moyo konde nikisema lazima nijaribu. Barua kuongea naye kwa kirefu, nilimuomba namba zake za simu kwa lengo la kuwasiliana naye ikiwa nitakuwa na shida yoyote. Alinipa bila hiana. Hakika alionekana ni mtu mwenye upendo na mcheshi pia. Baada ya kuwasiliana naye kwa muda, nilianza kumshawishi anifanyie mpango ili na mimi nianze kufanya kazi hiyo ya uvuvi, lakini alikuwa akinikatalia mara kadhaa akidai hatari iliyoko baharini ni kubwa sana, hivyo hahitaji mtu yoyote apate matatizo kupitia mikono yake. Aliniambia ikiwa na shida yoyote ya kifedha nisisite kumwambia, ila sio kuniingiza katika kazi ya uvuvi, lakini niliendelea kumsihi na hatimaye alikubali. Siku moja aliniita ufukweni. Nilipofika nikamkuta na vijana watatu, akanitambulisha kwao na akaniambia kwa kuwa sina uzoefu na hiyo kazi ya uvuvi, wale vijana wataanza kunifundisha kwa kuwa wao hawaendi mbali zaidi wanapokwenda kuvua. Vijana wale walikuwa ni wacheshi sana na walionyesha kunipa ushirikiano wa dhati. Niliongea nao mambo mengi na tukajuana kiundani. Niliwahadithia changamoto nazopitia kuilea familia yangu. Walionekana ni watu wenye huruma sana juu yangu. Waliniambia nikajiandae kwa ajili ya kwenda kuvua usiku wa siku hiyo. Hakika nilifarijika sana. Baada ya masaa kadhaa kupita, nilirudi tena ufukweni, nikawakuta wenzangu wamekaa juu ya mtumbwi. Lakini niligundua mmoja kati yao hayupo. Nikawauliza, wakaniambia nisijali, atarudi muda si mrefu, amekwenda kuchukua nyavu. Muda si mrefu alirudi akiwa na nyavu na vifaa vingine ambavyo mimi sikuwa na vifahamu. Wote tukapanda kwenye mtumbwi wetu kwa ajili ya kuanza safari. Ila kabla ya kuanza safari, mmoja kati yao akawauliza wenzia kwa mshituko na msisitizo, akiwaambia wamekumbuka kubeba kinga. Wakajibu hawawezi kusahau kitu muhimu kama hicho. Hapo mimi mawazo yakaanza kunijia kichwani, hawa wanazungumzia kinga gani? Akili ikanipeleka mbali kuwaza, au kinga wanamaanisha kondom? Ina maana wanataka kwenda kunibaka. Nikaona ni bora nivunje ukimya niwaulize, jamani, ni kinga gani mnayoizungumzia? Ula, su. Wakaniambia hii ni dawa ya kienyeji ambayo inasaidia sana kufukuza majini, wachawi na mambo kama hayo, maana bahari kuna mambo mengi ya ajabu. Hapo ndipo presha ikanishuka, maana nilihofia kwenda kuharibiwa ukubwani. Na hapo ndipo walipoanza kupiga kasia kuelekea kwenye maji marefu. Shauku ilichanganyana na hofu vilinitanda, ila niliamini lolote litakalonipata lishapangwa. Na hapo ndipo historia ya maisha yangu ya uvuvi yalipoanza. Usikose kutazama sehemu ya pili ya stori hii ili kujua mikasa mizito iliyonitokea huko baharini.